Leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao ni warembo kweli kweli, lakini hawajaamua kujichora tattoo kwenye miili yao. Wengine wanasema kwamba hawajataka kuzichafua ngozi zao. Unafahamu baadhi ya mastaa hapa Bongo wa kike na wa kiume wamekuwa wakizungumza kama tattoo ni ujanja. Kama msanii unatakiwa uwe na tattoo ili uongeze muonekano katika mwili wako, lakini mastaa hawa wa kike ni warembo kweli kweli, ngozi wanazo, lakini tattoo wameitupilia mbali kabisa. Na hapa tunaanza kumtazama The African Princess Nandy. Tunafahamu huyu ni miongoni mwa wanawake ambao ni warembo sana kwenye muziki. Nadhani hata kwenye top 2 anaweza kakaa, ni mrembo kweli kweli, ngozi anayo kiasi kwamba angeamua kuchora tattoo, tattoo ingeonekana vizuri kabisa kwenye ngozi yake, lakini hajawahi kufikiria na hajawahi kufanya kabisa hicho kitu cha kuchora tattoo. Mara nyingi Nandy waga anajiachia mwili wake tunauona kwa asilimia kubwa, lakini hatujawahi kuona tattoo sehemu yoyote. Labda tungesema kwamba tattoo zinaonekana kwa ndani, lakini hatujawahi kuona tattoo kwenye mwili wa Nandy. Tunafahamu vile ambavyo Nandy waga yuko free kuvaa nguo yoyote ile. Kwa hiyo Nandy tattoo ameipiga buti na ameweka pembeni kabisa. Mrembo sana, mzuri, ngozi anayo, lakini tattoo huwezi kuikuta kwenye mwili wa The African Princess Nandy. Baada ya kumtazama yeye, tusipoteze time sana, tuende kumtazama mwingine ambaye ameingia kwenye listi. Paula Kajala pia ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao ni warembo sana. Tunafahamu umri wake ni mdogo mno, labda tungesema angeingia vishawishi, kwa sababu wengi unajua waga wanachora tattoo akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo Paula sasa hivi ana miaka 23. Kwa hiyo kama angeamua kuchora tattoo angejichora sasa hivi. Hujawahi kumuona Paula akiwa na tattoo sehemu yoyote ile, mwili wake uko soft, ngozi anayo. Kama angesema achore tattoo basi angeonekana vizuri kabisa, lakini ameamua kuipiga kibuti. Kitu kingine ambacho kinanivutia zaidi kutoka kwa Paula, humkuti kivaavaa vitu kama hivyo. Unajua wengi ambao wanavaa tattoo, wanachora tattoo, wanakuwa wana style zao hata za nguo ambazo waga anazivaa. So Paula yeye kwa upande wake ni mrembo, lakini haujawahi kumuona kabisa akizungumzia swala zima la tattoo. Mama yake tunafahamu ana tattoo, lakini Paula hajawahi kufikiria kabisa kuchora tattoo katika mwili wake, ameamua kuitunza ngozi yake. So Paula ameingia kwenye list na tumemtazama hapa vizuri kabisa. Baada ya kumtazama sasa Paula Kajala, mwingine ambaye ameingia kwenye list hapa tunaenda kumcheki ni Zailisa. Zailisa tunafahamu mwili wake ni mzuri, ngozi anayo, miongoni mwa wanawake ambao tumebarikiwa sana sasa hivi wanaokuja vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini yeye pia hajawahi kabisa kufikiria kuchora tattoo kwenye mwili wake. Kitu ambacho mimi pia kinanivutia ni kuona Zailisa anaendelea kugrow, na kutokana na kasi ya ustaa ambao anayo sasa hivi angetaka kujibrands, kuongeza urembo, labda achore tattoo hata ya mgongoni hivi nini. Unajua wengine anasema kwamba tattoo inaongeza mvuto na muonekano, lakini yeye kwa upande wake hajachora tattoo kabisa kwenye mwili wake mpaka kufikia sasa, na nadhani atakuwa na miaka mingi sana kwenye, nazungumzia umri wake, atakuwa amefika hata 26 huko kama sikosei. Basi mpaka kufikia muda umri kama huo kuchora tattoo, inawezekana hiko kitu tukakisahau kabisa kutoka kwa Zailisa, na namna ambavyo tunamuona sasa hivi ndio star shamfika, kwa hiyo hawezi kulewa tena na ustaa. So tumemtazama Zailisa na yeye ameingia kwenye list yetu hapa. Of course tunafahamu namna ambavyo yeye huaga yupo vizuri kwenye fashion, lakini hajawahi kabisa kufikiria kuchora tattoo. Mwingine ni kivutio cha taifa Hamisa Mobetto, mrembo ambaye amechaguliwa na Watanzania kuwa mwakilishi kwenye kila kitu yani. So Hamisa tunafahamu vile ambavyo anapenda brands, mrembo, ngozi yake iko vizuri. Mmoja kati ya watu ambao labda tungesema kwamba tattoo ni lazima kwa mastaa, yeye ingebidi aichore kutokana na namna ambavyo alivyo, na nadhani tattoo ingemkaa, ingempendeza kabisa, lakini yeye ameamua kuitunza ngozi yake. Of course mpaka unamuona leo hii hajachora tattoo, itakuwa ni ngumu sana kuchora tena tattoo. Yani kitu gani labda kitamshawishi mpaka kufikia sasa kwa level ambayo amefikia Hamisa Mobetto? So ukifikiria kwa haraka haraka hawezi kuona ni nini ambacho kinaweza kumshawishi Hamisa achore tattoo. Kwa hiyo mwili wake uko soft, ngozi yake ameamua kuitunza mpaka leo hii. I don't know atakuwa ametimiza miaka mingapi sasa hivi, lakini nadhani atakuwa amefika kwenye umri wa umama sasa hivi, si ndio? So majukumu yanakuwa ni mengi na sasa hivi ameshaolewa, itakuwa ni ngumu sana kuchora tattoo kwa mwanamke ambaye ameolewa, au vipi bwana? So tumemtazama Hamisa Mobetto, queen wa taifa, queen wa fashion, ameingia kwenye listi yetu. Mwingine ambaye anaingia kwenye listi yetu hapa ambaye tunaenda kumtazama ni Fahyvanny. Fahyvanny miongoni mwa wanawake ambao ni warembo sana na wamebarikiwa ngozi nzuri. Of course tu hilo tunalifahamu toka kitambo. Ukimwangalia ngozi yake ni kali sana, na kama angechora tattoo basi nadhani ni miongoni mwa wanawake ambao wangeonekana vizuri sana. So nadhani Fahyvanny yeye sijui ni kitu gani ambacho anakihitaji, lakini hajawahi kabisa kufikiria kuchora tattoo kwenye mwili wake. Amekuwa akiuzungumzia mara kibao kwamba mwili wangu ni mzuri sana, ngozi yangu ni nzuri, lakini hajawahi kuchora tattoo kabisa katika mwili wake. So Fahyvanny nasema kwamba ni wale warembo ambao wameamua kujikubali hivyo hivyo namna ambavyo walivyo. Ukimtazama tattoo angechora kwenye mwili wake tena nyeusi ingeonekana sana, kwa sababu Fahyvanny ana rangi fulani hivi amazing, yani rangi ya kipekee yake, rangi aina yake, angeonekana sana, lakini hajawahi kabisa kufikiria kuchora tattoo kwenye mwili wake. So Fahyvanny ameingia kwenye list, tumemtazama hapo miongoni mwa hao mastaa ambao wakichora tattoo wanaonekana vizuri, wangeonekana vizuri by the way kama angechora tattoo, au sio? So mwingine ambaye tunaenda kumtazama hapa siku ya leo ni Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, naye pia ana rangi nzuri, ni mrembo. Kama angeamua kuchora tattoo angeonekana vizuri sana, lakini kaipiga kibuti, hajawahi kuchora tattoo mpaka sasa hivi. Esma amefikia umri mkubwa kabisa, kama nakwambia dada yake Diamond Platnumz, kwa hiyo amefika kwenye miaka 40 huko, kwa sababu Diamond ana miaka 36 sasa hivi, huenda akawa anaelekea 40 labda tuseme, kwa sababu inawezekana akawa amepishana miaka kadhaa, labda miwili au moja, kutokana na namna ambavyo wanaonekana hawajapishana miaka mingi sana. So ukimtazama Esma unaweza ukaona kwamba labda angeiga kutoka kwa kaka yake, angechora tattoo, lakini hajaamua kufanya kitu kama hiko, hajaamua kuchora tattoo kabisa katika mwili wake. So Esma ameingia kwenye listi, tumemtazama. Mwingine ambaye tunaenda kumtazama ni Zuchu Chu. Ngozi yake ni nzuri, na Zuchu ana ule Uzanzibari fulani hivi, ule upwani, na mara nyingi watu wa pwani na tattoo ni vitu viwili tofauti kabisa, yani unajua wanakuwa na zile tabia zao ambazo wamezoea kuwa nazo. So Zuchu na yeye tattoo hajawahi kufikiria na kaiweka pembeni kabisa, hajawahi kuchora tattoo katika mwili wake. So ameingia kwenye listi hapa, tumemtazama na yeye miongoni mwa hao mastaa ambao wanachora tattoo, hajawahi kuchora tattoo na hajawahi kufikiria kabisa kuchora tattoo, japokuwa ni mastaa wakubwa sana na wana mionekano ya kuchora tattoo. So kama ambavyo tumemtazama hapa, ameingia kwenye listi. Mwingine wa mwisho ambaye tunaenda kumtazama na tufungia listi ni Yammy. Pia yeye ana mwili mzuri, muonekano mzuri, lakini hajawahi kabisa kufikiria kuchora tattoo katika mwili wake. So kama ambavyo unamuona Yammy alivyokuwa mrembo, ni mrembo kweli kweli yani. Kama angeamua kuchora tattoo angeonekana vizuri na huu mwili wake, lakini hajafikiria kabisa kuchora tattoo, na unaona namna ambavyo anaonekana. So Yammy ndio ambaye atufungia list yetu siku ya leo. Niambie yupi ambaye amekuvutia zaidi na unatamani asichore kabisa tattoo katika mwili wake.